Mi kwa majina naitwa Karanja, mi ni MCA wa Naivasha East. Kuna mambo mawili ambayo Kenya inatakikana iangalie. Kuanzia wakati Tanzania ilifanya uchaguzi yake, the aftermath ya uchaguzi huo, Wakenya wameanza kuharasiwa Tanzania. Ukumbuke ya kwamba East Africa Community lazima the spirit of East Africa Community idumishwe, na hatuwezi kuwa watu wetu wanaofanya kazi Tanzania waanze kukimbizwa kupitia kwa serikali ya Suluhu Hassan. Yeye anafukuza watu ambao wamekuwa hapo kwa sababu anafikiria sisi ndio tulileta machafuko Tanzania. President akatuma the greatest and the worst signs president alifanya ni kutuma Kindiki aende Tanzania. Kindiki walipoenda Tanzania na embassy yetu haambii Suluhu ya kwamba aache kukandamiza Wakenya ambao wanaishi Tanzania. Wakati Kindiki ameenda huko, angeambia Suluhu Hassan, we Suluhu Hassan, wachana na Wakenya kwa sababu usipofanya hivyo utaona moto, fire si fire. Ataambiwa kwamba wachana na Wakenya kwa sababu Wakenya ni noma na Wakenya ni noma si noma. Kwa hivyo huyu Kindiki aache kusemea hapa mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma. Mbona hukuambia Suluhu Hassan ya kwamba wewe ni fire na si fire, na wewe ni noma na si noma? Hii kukufukuza Wakenya wetu huko ni noma, naambiwa ya kwamba atapata noma. Akituletea fire atapata fire. Lakini sasa mtu wa kumwambia si Kindiki, kwa sababu Kindiki anaandikiwa script, anaenda anasema. Kwa hivyo hiyo ambayo aliandikiwa sio, na tumesema ya kwamba Kenyans must be respected na the spirit of East African Community must be adhered to. Number two, Kenya hapa kwetu Lake Nakuru imejaa na Lake Naivasha. Na ukiangalia the response ya serikali, vile serikali imekimbia upande wa Rift Valley ambapo landslide iliingia na vile inafanya Kihoto, they are completely two different things. Kwa hivyo tunaambia serikali iache discrimination. Mambo ambayo inafanyika Kihoto, ziwa kuja na kusabu maji nyumba za watu ni janga la kitaifa, na ni lazima serikali itangaze hilo kama janga la kitaifa so that hawa watu kwa nyumba, choo, maji inatokea kwa choo. Kwa hivyo kuna magonjwa itatokea huko, kolera, watu wamehamishwa en masse, watu wamehamishwa. So the government vile ilifanya Mai Mahiu wakati maji ilikuja, lazima serikali iingie inunulie hao watu shamba, na tumeambia waende huko Kijabe Old Town, kuna shamba kubwa hapo. Serikali wacha isettle hao watu pale Kijabe Old Town ama hapo Mai Mahiu kwa sababu kuna shamba. Kwa hivyo tumesema ya kwamba serikali haikujagi wakati maskini ana shida. Sasa imegoja wakati wa maskini wamekufa. Hata nilikuwa nauliza watu, si tutafute watu mochari tupewe, tuagushe agushe watatu wanne kwa ziwa, serikali ione watu wanakufa so that it comes. Because currently watu wanajaa, watoto wale wanafanya mtihani wako kwa maji, wale watoto wengine wadogo wale wamevuka shule hawana kwa kwenda, nyumba zingine hapo. Kwa hivyo tunaambia serikali, can the government be serious na ichukue hilo kama janga la kitaifa, ipeleke misaada ya chakula, ipeleke madaktari na halafu ifidie hao watu na itafutie hao watu suluhisho la kudumu. Naivasha, Kihoto na Nakuru. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, wakati landslide imetokea huko, amekimbia huko. Na unajua serikali inagojea wakati watu wamekufa ili kuje na ndege ifanye publicity ati wanaokoa na hakuna kitu wanafanya. Ukiona kule, ati uliona watu wanatafuta ati mili na kamiti kamukweju ati wanafanya hivi. So what we are telling the government ni kwamba janga ambalo limetokea Rift Valley ndilo hilo janga ambalo linatokea Kihoto. Kwa hivyo Murkomen na serikali iko wapi? Hii maana ndipo tunasemaga ya kwamba the government, how you treat one part of Kenya, you should treat the other one the same. Huwezi kimbia huko na watu wa Kihoto wanalia, wanalia. Huwezi kimbia huko na unaacha hapa Lake Nakuru. Kwa hivyo what we are telling Kipchumba Murkomen, ili kusionekane kana kwamba kuna ukabila, shughulikia watu wote wa Kenya kwa usawa. Unaona, ndege zinakuja zinaanguka wakati miili imetapakaa, ili serikali ionekane kama inafanya kitu. Mmengoja watu wakufe Kihoto ili mkimbie na ndege. Unaona? Na watu wanakimbia kwa sababu ukikimbia pale utapata allowance. So most of the government officials, they do not Go there ati kwa sababu wanaenda kusaidia, wanaenda kutafuta pesa, na watu wakikufa wanajua NGOs zitakuja na ni wao na kutakuwa na funds, na hiyo ndio funds ambao wanakulaga. Vile uliona ilifanyika wakati maroli ilipigana pale, maroli ikasweep watu, pesa ikapotea. Unaona? So huko Kericho. Kwa hivyo serikali inangoja wakati watu wamekufa ili watu wengine waude pesa. Na tunasema Kipchumba Murkomen na serikali ya Kenya, Ruto, fanya vile umefanya hukule, fanya Kihoto. Watu wa Kihoto wanalia na umeona. Mbona mshughulikie sehemu moja kana kwamba moja si Kenya na nyingine ndio Kenya? Wale watu ambao wako Kihoto, wao wanafanya kazi kwa maua. Kampuni za maua hazionekani, NGOs hazionekani. Hao watu wa maua, wale hizo makampuni nao wazungu, mbona wakati watu wenu wanapata shida hamkuji? Nyinyi mko wapi? Na ndiposa tunasema ya kwamba kazi ambayo inafanyagwa pale kwa maua, it's not be slavery. Ati wakati mtu yuko na shida, wewe unataka mtu tu aje afanye kazi. Tunauliza hiyo makampuni ya maua, by ikifika next week, shughulikieni watu wenu, tafutieni watu wenu pahali pa kukaa ili waweze kuwafanyia kazi. Unatarajiaje mfanyakazi wako aishi kwa maji kama samaki, alafu wewe unamtarajia akafanya kazi kwa maua? Then the second one ni makanisa. Sisi wakati mahali iko mzuri, si tunatoa fungu la kumi, wewe pastor, si tunakupeaga sadaka. Sasa mbona wakati sisi tuna shida msiturudishie hiyo sadaka hata kama ni kuota? Muje mtupatie chakula, muje mtupatie hizo makanisa ambazo haziko kwa hizo muungano wa makanisa na NCCK ikuje huko juu, makanisa ambayo yako upande wa juu ipatie watu pahali pa kukaa. Shule nazo kwa sababu primary zilifuga, mbona serikali haihamishi hawa watu ipeleke kwa kanisa, ipeleke pia kwa mashule ile imefungwa ya primary, so that hao watu wapatiwe chakula na wapatie medication. Kwa hivyo tunauliza kanisa, kanisa msitutarajie tu wakati tunatoa fungu la kumi, pia na wakati tunatoa sadaka na wakati tunakuja kuona pasta. Hata wewe pasta sasa kwenda ukaone washirika wako vile huwa wanakuona, unaona wakileta fungu la kumi, na wewe ende sasa uwaone kwa sababu wako hatarini. Kanisa isiwe kama ni biashara. Wacha kanisa ishughulikie watu wakati watu wana shida. Biguni hatuendi hii biguni, hatuendi hapa. Kama biguni, kama mtashindwa kuangalia watu wakiwa hapa wakati wana shida, unawaambia waende biguni gani? Na kama biguni pia imehama, utawaambia namna gani? Kama una shida kushughulikia hapa, utawaambia kuna biguni. Hata nyinyi shughulikieni vile tunawashughulikia. Hizo pesa tunawapatia, rudisheni. NCCK, Waislamu pia wale ambao wako huko na msikiti, kujeni muone watu yenu. Usituabiria ati biguni na tunaumia, ama mmengoja tukufe ili mtuzike. Na hata nyinyi wacheni. Wacha tushukuru former President Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu jana Uhuru Muigai Kenyatta alipatiana mwelekeo, na Uhuru akiongea ni kwamba Mount Kenya yote itatii, kwa sababu wakati huo mwingine alituambia tukakaidi, lakini sasa kila mtu analia. Number one, former president tutamshukuru kwa sababu yeye aliona ya kwamba President Ruto yeye ameenda akaita Gideon Moi, akaambia Gideon Moi wachana na kiti ya Senate. Kwa hivyo wao wakashikana. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba president tayari ana solidify Rift Valley. Kwa hivyo Uhuru wakati alikuwa pale akaona ya kwamba kumekuwa na ubishi kati ya watoto wa nyumba yake ambao ni wa Kikuyu, na ndiposa jana ametokea na akaarifu ya kwamba lazima watu waheshimu Gachagua na hakuna sasa matusi. Na ndiposa unaona mtu kama Wambugu, ukumbuke Wambugu ndiye alikuwa ana advise former Deputy President Rigathi Gachagua. Hata wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaenda na ndege ya abiria, ananyang'anywa ndege ya raia, yeye ndiye alikuwa pale. Kwa hivyo sasa mtu kama Wambugu amekosa pahali ambapo atapata public, hana public opinion, kwa sababu tayari public opinion yake has been eroded by Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo vile tunasema hivyo ndivyo Wakikuyu walikuwa wanagoja, hivyo ndivyo Mount Kenya ilikuwa inagoja, na lazima Mount Kenya iungane. Hivyo president anavyounganisha jamii yake ya Wakalenjin, naye Uhuru lazima atokee na aunganishe. Na hivyo Uhuru amesema ya kwamba hakuna sasa matusi. Kwa hivyo Wambugu ajue ya kwamba anasema atatoroka. Wambugu hata akitoroka, mimi sioni akiwa na political value. Kama hakuwa na political value wakati huo, sasa ndiye atakuwa na political value. Kwa hivyo sisi tunaambia Wambugu, tone down Rhetorics. Tayari Uhuru ameongea na Uhuru akiongea ameongea. Hiyo mambo nyingine yote we unaongea sasa hakuna. Hata Kioni mwenyewe aliambiwa fuata laini ndio hii, na lazima tufuate vile tunaambiwa. Wakati Raila alikuwa akiambia ODM yake vile itafanya, ilikuwa inafanya. Kwa hivyo lazima hata sisi watu wa Mount Kenya tufuate vile Uhuru amesema. Na unajua huko kuongea kwa Uhuru tayari kumesolve a lot of political equations ambazo zimekuwa Central Kenya, ya kwamba hata ukiangalia wale wengine now they have gone back to the drawing board because now they don't know. They thought ati Uhuru hatawahi shikana na Gachagua. Kusema hivyo Uhuru alisema it is coded language ya kwamba they are together and they must now, amesema hii tunasema muungano wa opposition. Now it is okay. Anybody sasa anafikiria ya kwamba ati sasa official muungano wa opposition ati sasa hakuna, sasa wameona hakuna kitu watasema.